Sijui, ila anasema mamake amemkata na kisu. Nikamwambia basi sawa. Siku ya pili namuona mtoto anarudi nyumbani anaburuza mguu. Nikamwambia we mtoto, hebu njoo. Nifunulie iko kidonda nione. Namuuliza mtoto, ananiambia mama kanikata na kisu. Ulifanya nini? Nilibeba beseni la vyombo lilianguka. Mimi kama mimi mzazi nikamwambia kabla hujaenda nyumbani twende kwa mjumbe ukanieleze kama ulivyonieleza hapa. Yule mtoto akatoka na mimi mpaka kwa mjumbe. Nikamwambia mjumbe, hii ni kazi yenu. Umeona huyu mtoto kidonda kina wiki, kinakaribia kuharibika. Ina maana mkikaa kimya huyu mtoto ataoza. Mnauchukua ushauri gani kumpeleka huyu mtoto? Mpelekeni basi hata hospitali. Akaniambia mimi hili swala silijui, ila kuna mjumbe wa mtaa huo itakuwa yeye analifahamu hili swala. Ikabidi apigiwe mjumbe wa mtaa huo wa nyumba ya huko. Mjumbe wa nyumba huko alivyokuja akasema mimi hilo swala nalijua, ila sikupata nini mwongozo, sababu nilishaletewa na hatujui kama ule mtoto kumbe ndani anabanwa zaidi. Nikamwambia basi haina shida. Tukadamka siku hiyo hiyo jioni tukaenda mpaka serikali za mitaa. Kufika kule tukajieleza, mtoto akaenda straight kama mama kaniambia nikisema ataniua. Kwa tukamwambia kama mama kakwambia akisema tunaomba barua ya wito kwa mzazi haje ajieleze hapa. Sisi tukatoka kule serikali za mitaa mpaka hapa nyumbani. Mjumbe akaja na barua ya hapa ya yule mama. Yule mama alivyokuja hapa akachukuliwa kupelekwa kule. Katika mahoji yake anavyohojiwa hana maelezo, siwezi kusema mimi huyu mtoto labda kaanguka bahati mbaya. Mara vyombo vimemwangukia, mara alijikata mwenyewe alichukua kisu, mara bahati mbaya mnisamee. Yani maelezo yake ni mengi. Ulimpeleka mtoto hospitali? Oh, sijampeleka hospitali ila nilikuwa nampa dawa. Ina maana hata mwalimu wa shule alimwambia mtoto mpeleke hospitali, yeye halikataa hilo swala kwa sababu babake asijue. Je, babake anajua? Babake anajua tu, ila mtoto awaga anaigiza. Sisi kama wananchi tuliungana wa mama, tukambeba yule mama tukampeleka kituoni. Yaani mpaka tuna dakika hii tunaongea, yule mama yupo kituoni. Tulichofanya tukamwambia sisi hapa upewi dhamana, sababu leo asubuhi kulikuwa na mzozo wa dhamana, baba anataka kumtoa mke wake. Tukamwambia upati dhamana mpaka mtoto umpatie muafaka. Mtoto sio wako, umeshindwa kumlea, kwa nini usimwambie baba yake?